Nasema hivi: kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza vimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na ni kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemu ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye ataarithi haya. Nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto wa kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Amen. Wapendwa wangu katika Kristo Yesu, zaidi sana ndugu yangu Rogers pamoja na mke wako Eugene, msiba huu unaweza ukawa umetuumiza sisi, lakini ninajua kwamba ninyi mmeumia zaidi, pamoja na watoto ambao hata walipokuwa wanasoma hiyo historia nilikuwa ninawaombea sana, kwa sababu si jambo ambalo ni rahisi. Wakati mwingine huwezi kuyajua haya mpaka yaingie katika mlango wako, ndio unaweza ukaelewa vizuri. Pole sana Rogers na mama, lakini poleni sana sana familia ya kina Temba. Poleni sana washarika wa machimbo. Poleni sana wanafunzi wenzake na James, kanisa la Mungu. Poleni sana vijana wa jimbo la Kati. Pole sana mchungaji wa vijana huko hapa. Lakini pia poleni sana kanisa la Mungu kwa msiba huu mgumu sana, ambao wakati mwingine hata nilipokuwa ninaandaa mahubiri haya nilipata shida sana kuandaa mahubiri. Nakumbuka nilipokuwa ninaandaa mahubiri mara ya kwanza nilipoandaa, kasikia Mungu ananiambia, mchungaji Kimambo, hayo mahubiri ni yako, wala mimi simo humo ndani, kwa sababu umeandaa kwa hisia kali sana. Nikachana, nikaandaa tena. Baada ya hapo akaniambia, na hayo pia uliyoyaandaa nayo pia ninaona ni ya kwako. Hebu tulia nikupe kitu ambacho utakwenda kuzungumza na wote ambao wamefiwa. Ndugu zangu, watu wa Mungu, ni mara yangu ya kwanza tangu nimekuwa mchungaji kuzika mwili usiokuwa na kichwa. Na ninachojua mimi ni hiki, ya kwamba Mungu wa mbinguni hata katika hili gumu bado atabaki kuwa mfariji. Mungu huyu wa mbinguni atabaki kuwa mfariji. Yohana katika kitabu chake cha Ufunuo wa Yohana alikiandika katika mazingira magumu sana. Tena tunaambiwa na wanahistoria ya kwamba alikiandika akiwa katika kisiwa kile cha Patmo. Na wakati huu, ndugu zangu, wale wasomaji wazuri wa Biblia wanaweza kukubaliana na mimi ya kwamba Wakristo walikuwa wanapitia mateso makali, huzuni. Kilikuwa ni kipindi ambacho Wakristo walikuwa katika woga, kanisa lilikuwa katika woga. Hapo ndipo Mungu akamchukua Yohana na kumpeleka katika kisiwa cha Patmo. Na lengo la Mungu kumpeleka Yohana katika kile kisiwa cha Patmo kilikuwa ni kuwahakikishia kanisa la Mungu ya kwamba hata mateso wanayopitia yako maisha baada ya maisha haya. Na ndio maana ukisoma mlango huu wa 21 na milango mingine yote ya kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, utaona kila mahali anasema kisha nikaona. Na ukiangalia kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kina mambo mawili. La kwanza ya kwamba yako maisha ya kupumzika baada ya maisha haya. Yaani maana yake ni kwamba kuna ng'ambo ya kaburi. Kwamba anayeteseka sasa hatateseka milele, na anayetesa sasa hatatesa milele. Na ndio maana kuna sehemu mbili. Kuna mahali pengine amezungumza habari za uzima wa milele, akazungumza ya kwamba maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, lakini kuna mahali pengine pia amezungumza habari za jehanamu ya moto. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinafariji wanaoteswa na kuteseka, lakini ni kitabu ambacho kinaonya juu ya wale wanaowatesa wengine. Ndugu zangu, ukisoma huu mstari wa kwanza katika mlango wa 21, Yohana anaanza kwa kusema nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Maana yake ni nini? Maana yake kuna mbingu ya zamani. Na mbingu ya zamani anayezungumzia ni mbingu hiyo aliyokuwepo katika kisiwa hiko cha Patmo. Yaani hiyo mbingu ya zamani anayezungumzia maana yake ni ulimwengu ambao Yesu mwenyewe alisema ya kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, lakini akasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ndugu zangu, anaposema ya kwamba nikaona mbingu mpya na nchi mpya, tena akasema kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Bahari ni mfano wa misukosuko. Mara nyingi tumeona hata Yesu alipokuwa kule baharini, chombo kilikuwa kinapigwa, habari za Yona, Yesu akatuliza pepo na ngurumo. Kwa hiyo akasema ya kwamba nikaona nchi mpya. Ndugu zangu, pamoja na msiba huu ulivyo mkubwa, nipende kuhakikishia ya kwamba kifo kinapokuja kinaonekana kwamba ni mwisho, lakini neno la Mungu linatukumbusha ya kwamba kifo si mwisho, ni mwanzo wa maisha mapya kwa wale walioweka tumaini kwa Yesu Kristo. Ni mwanzo wa maisha mapya. Hata kama tunaumia, hata kama tunateseka, lakini ndugu zangu, wale waliompa Yesu maisha yao, kama kijana huyu James ambaye hata nimesikia Alikuwa anaandaliwa kuwa mzee wa kanisa, kuhudumu katika ile ibada ya vijana. Nimeambiwa hata kwenye mashindano ya Biblia alishiriki. Na hakika ya kwamba sasa hivi James anaona mbingu mpya na nchi mpya. Na ndugu zangu, mimi niwaambie tu, Mungu ana njia nyingi sana za kupumzisha watu wake. Mimi nakumbuka kuna wakati fulani nilienda katika moja ya hospitali. Kuna mgonjwa mmoja, nilienda kwa ajili ya mgonjwa mwingine, lakini kuna mgonjwa mmoja akawa ameshika upinde wa suruali yangu akanivuta, na aliniambia maneno mazito sana. Akaniambia, mchungaji, naomba uniombee ili nife. Kwa nini? Kwa sababu anaamini ya kwamba nitakapokufa ninakwenda kupumzika kwa Mungu. Ukitaka kujua ya kwamba katika hiyo nchi mpya na katika hiyo mbingu mpya ni mahali pa kupumzika, mateso aliyokutana nayo James wakati wa kukata roho, hayo mateso, wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto wa kiberiti. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, hili ni onyo kubwa sana, onyo kubwa. Na tunaona zimeorodheshwa hapa baadhi ya matukio ambayo ni mabaya ambayo yameorodheshwa mahali hapa, moja likiwa ni uuaji. Kumwaga damu ya mtu sio jambo ambalo ni zuri katika nchi yoyote ile. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, lakini Mungu ni wa ajabu mno. Anasema pia, ijapo dhambi zenu ni nyekundu kama damu, nitazifanya kuwa nyeupe kuliko theluji. Na hapo ndipo Mungu anapokuwa kuwa Baba. Mimi nimemwomba Mungu, hawa waliofanya hili tukio kwa James wasilifanye tena kwa mtu mwingine. Wamrudie Mungu, watengeneze na Mungu, warudi msalabani kama yule mnyang'anyi aliyekuwa pale msalabani akasema unikumbuke. Alafu Mungu ni wa ajabu mno, akasema leo hii, leo hii. Na ndugu zangu wapendwa, wala si kazi ya Mkristo kuomba kisasi. Kisasi ni juu ya Bwana. Yaani Mungu mwenyewe, wala yani hutakiwi kujiweka kwenye nafasi ya Mungu. Yaani hutakiwi kujiweka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu. Na neno la Mungu linasema kwamba tukiwa hai au tukiwa tumekufa tu mali ya Mungu. Kwa hiyo kifo ni cha Mungu. Sasa kama mtu ataamua kuingia kumsaidia Mungu kufanya kazi wakati kifo ni mali ya Mungu, hilo ni la Mungu. Sisi tunachotakiwa ni nini? Ni kuwaombea hata hao ili wakapate kugeuka na kumrudia Mungu, ili siku moja Tanzania tusisikie tena mauaji kama haya ya James ambayo yametokea. Mungu atusaidie sana. Yule jambazi akasimama akasema ya kwamba unikumbuke. Katika hali ambayo ilikuwa ni ngumu, Yesu akamwambia nitakuwa pamoja nawe mahali pema peponi. Mungu atusaidie sana ndugu zangu wapendwa. Moja ya amri iliyotamkwa katika kile kitabu cha Kutoka ni usiue. Na kuua kuko kwingi sana. Sio lazima uchinje kama walivyochinja. Yesu mahali pengine akasema amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Kwa hiyo hata katika ibada hii kama wewe unamchukia ndugu yako ni muuaji, kwa sababu unajua mpaka kutoa roho ya mtu ukiwa una upendo naye huwezi kutoa roho yake. Huwezi kwenda kwa mganga kufanya vitu vya ajabu, kutegesha hivi, huwezi. Kwa nini? Kwa sababu unampenda. Na ndio maana Yesu akasema amchukiaye ndugu yake yeye ni muuaji. Ndugu zangu, Mungu atusaidie tutengeneze. Mungu atusaidie tutubu.
Mungu atusaidie katika kanisa la Mungu ili tuweze kupendana. Ndio maana yule akaulizwa akasema ya kwamba amri kuu kuliko zote ni ipi? Akasema umpende jirani yako kama nafsi yako. Tupendane wa Tanzania. Tupendane kanisa la Mungu. Tupendane. Tupendane mno. Tupendane. Mimi ninajua ya kwamba hawa waliofanya hili tukio Mungu anawajua. Kwa sababu yoyote anayofanyika sirini anajua. Zaburi akasema nikipanda juu upo, nikishuka chini upo. Mimi maombi yangu ni tofauti sana na wengine wanayoomba. Mimi nilichomwomba Mungu ni kwamba watengeneze, wamrudie Mungu, waache, ili na wao wakapate kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, Mungu atubariki. Mungu atuwezeshe. Ninatoa pole nyingi sana sana kwako Rogers pamoja na mke wako. Mnakwenda kuuzika mwili huu katika hali isiyo ya kawaida, lakini nendeni mkauzike. Ila ninachowahakikishia ni kwamba James yuko mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. James mwanangu, nenda kwa muumba wako. Nenda kwa Mungu aliyekuumba. Nenda, Mungu amekupokea James katika makao yake. Ulipo James hakuna wauaji tena. Uliko James hakuna watesaji tena. Uliko James hakuna maumivu tena za dunia hii. James uko mikononi salama. James, nenda na Mungu akupokee katika mikono yake. Katika jina la Baba na la Mwana, na Mungu alibariki neno lake sasa na hata milele. Amen.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.